Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe.
Akasema, "Tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu." Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Basi huyu ni Stefano, yeye pa katika machungu kwa ajili ya Kristo, walipomchukua kumshutumu kwa ajili ya kumua, Biblia inasema walipokuwa katika kumua, hakuona kifo mbele yake, hakuona mateso mbele yake. Anasema hali akiwa amejaa Roho, Roho Mtakatifu anakupa ushuhuda, anakupa ujasiri. Stefano akiwa hali amejaa Roho, alipochukuliwa ili apigwe, anasema alinyanyua macho yake, hakuangalia kwingine, hakuangalia kwa waganga, hakumwangalia mwanadamu wa kumsaidia. Anasema aliinua macho yake juu, akamwona Mungu, akamwona na Yesu Kristo. Katika wakati mgumu wa kuuawa, katika wakati mgumu wa kuteswa, hapo ndipo anajawa Roho, hapo ndipo anamwona Yesu, hapo ndipo anamwona Mungu. Alafu anasema alipochukuliwa, wakaenda wakamshambulia kwa nia moja, wakamshambulia. Yani just imagine huyu kamanda amelala anapigwa, wamemshambulia kwa nia moja, haelewi wamemshambulia, lakini katika kupigwa huko, atokee kamanda mmoja aje anipige hapa sasa, aje, njoo, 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 njoo nipige leo, usinipige sana nikaumia. Ngoja nikwambie kamanda, huyu atanipiga sana mzee, njoo nipige wewe. Haya baba, baba, nataka nikwambie kile Stefano alikifanya, kile Stefano anapigwa, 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 lakini anamwona Bwana, lakini anamwona Bwana, anapigwa, lakini anamwona Bwana. Anapigwa kwa mawe, jiwe lingine linakuja linampiga,